Msimu huu peke yake tumekutana mara tatu sisi na watani zetu. Ametufunga mara moja, tumemfunga mara mbili. Ametufunga kwenye ngao ya hisani, tumemfunga mara mbili. Kwenye ligi kuu mara moja na kwenye kombe la Muungano mara moja. Kwenye ligi kuu mtaniuliza mmeshinda wapi? Pale visiwani Zanzibar, Simba tumeshinda ule mchezo. Tumeshinda goli 1-0, goli la Selemani Mwalimu. Mtu wa pembeni kabisa ndio alilikataa lile goli, na huyo mtu ameshushwa daraja, ameondolewa kwenye mipango yetu hiyo ya kimpira kwa kufanya uzembe wa makusudi wa kuidhulumu Simba Sports Club. Na taarifa ya bodi ya ligi iliweka wazi kwamba goli halali. Maana yake ni kwamba Selemani Mwalimu alifunga goli halali, Simba Sports Club tumefunga goli halali. Tumekosa pointi 3 tu za kikanuni, lakini kiuhalisia sisi tumeshinda ule mchezo. Ndio maana nasema tumemfunga mara hizi mara mbili msimu huu peke yake. Tunakwenda mara ya tatu kwenda kupambania ushindi siku hiyo. Lakini kila mwana Simba atie akilini hii, haitakuwa nyepesi, haitakuwa rahisi. Mechi ya juzi imetoa taswira halisi. Mechi ya kesho kutwa itakuwa ya aina gani? Mechi ya juzi ilikuwa ngumu, ilikuwa na pressure kubwa, ilikuwa nzito, ilikuwa na kila kitu kisichofurahisha. Na mechi ya kesho kutwa itakuwa na sampuli hiyo hiyo. Hivyo kila mwana Simba lazima ajiandae kwa mantiki hiyo. Na naeleza huu ugumu ili kila mwana Simba anayefanya cha kufanya akifanye kwa maximum level. Kama mtu anapiga goti Ijumaa hii, kama kuna mtu anasujudu Ijumaa hii kumuomba Mwenyezi Mungu atujalie ushindi Jumapili, basi asujudu kweli kweli, amuombe Mungu atujalie ushindi. Kesho Sabato, kama mtu ataingia kanisani kwa ajili ya kuomba, basi atakapopiga goti na kufumba macho akiomba, basi aombe kweli kweli. Jumapili mechi ni ngumu, na wale watakaoingia Jumapili, na mimi niwaombe mashekhe wote watakaoswalisha Ijumaa leo kwenye dua zao watuombee Simba Sports tushinde. Mashehe wa Simba wakina Sheikh Alhadi watuombee dua tushinde. Wachungaji, maaskofu wote watakaoendesha ibada Jumamosi na Jumapili na wenyewe watuombee vile vile, mnyama tupate ushindi. Tena dua nzito nzito kweli kweli, kwa sababu mechi ni ngumu kweli kweli. Ndugu zanguni, nisiwachoshe sana. Leo ni sikukuu ya wafanyakazi na ninyi ni wafanyakazi, mnatakiwa mkapumzike hivi sasa. Niseme tu ya kwamba Simba Sports Club, taifa kubwa, tuko tayari kwa ajili ya mchezo huu na tuko tayari kwenda kuipambania nembo ya timu yetu ya Simba Sports Club. Tumedhalilika kwa muda mrefu, tumekuwa wanyonge kwa muda mrefu, tumekuwa wapole kwa muda mrefu, tumefungwa mdomo kwa muda mrefu. Kila ukitaka kufurukuta tumekufunga, unanyamaza. Tulikuwa tunajitutumua kwa sababu sisi ni watu wa bishi, lakini tunakosa power ile, tunakosa authority kwa sababu ya kufungwa mara nyingi. Sasa minyororo ile tunayo uwezo wa kuikata na sisi kuwa huru kuweza kuipambania na kuizungumzia Simba yetu. Mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama ametuvua hiyo minyororo. Anicet Oura ametuvua hiyo minyororo ya unyonge. Libasse Gueye ametuvua minyororo ya unyonge. Nickson Kibabage ametuvua minyororo ya unyonge. Wameturejeshia confidence yetu wakina Kagoma, wakina Kapombe, wakina Mligo. Na sasa tunaweza tukasimama kibabe tukazungumza kuhusiana na Simba yetu. Tunakwenda tarehe 3 kwenda kukamilisha shughuli hii na tunaiweza, ndugu zangu wana Simba. Narudia tena, adui unayemuweza mwenyewe, malizana naye mwenyewe, Usisubiri mpinzani wa nje aje ammalize adui yake. Ni kusubiri, ni kusubiri, ni kusubiri, ni kujichelewesha. Kwa ufupi, twende tukamaliza naye wenyewe siku ya tarehe 3. Kuelekea katika mchezo wetu huu, viingilio katika mchezo huu ambayo imekuwa very interesting topic, watu wengi wakisubiri kuona viingilio tunafanyaje na vitu gani, kwa sababu ya mabadiliko makubwa ya uwanja wa mchezo huu. Na kimsingi hatujataka kuweka viingilio vya kausha damu, tumetaka kuweka viingilio ambavyo kila mtu atamudu kuweza kuingia. Kwa capacity ya uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo, tungeweka pale kwa mfano mzunguko peke yake 500,000 na VIP 1,000,000, bado ule uwanja ungejaa. Lakini kwa nini umkamue mtu kwa starehe yake ya kila siku? Unajua football ni tofauti na starehe nyingine. Kwa mfano Alikiba anaweza kwenda kuimba Mwanza, kiingilio ikawa 200,000 kwa sababu anaimba mara moja kwa mwaka ndani ya Mwanza au mara moja kwa mwaka ndani ya Singida. Lakini football ni starehe ya kila weekend. Kwa hiyo tukikukamua leo sawa sawa, wiki inayokuja tutakukosa. Na sisi tunataka twende na wewe mpaka mwisho wa msimu. Under so circumstances or by saying so, tumeweka kiingilio very reasonable ambacho tunaamini kwa hadhi ya mchezo na kwa aina ya uwanja ni kiingilio rafiki kweli kweli. Na kiingilio hiki naamini kitashawishi na kuvutia watu wengi zaidi kuja uwanjani na kununua tiketi. Ndugu yangu mwana Simba, ukileta zile tabia zetu za nitanunua tu, nitanunua tu, ama si nitanunua tu, na kuhakikishia hautapata tiketi. Hizi tiketi kama zitafika kesho asubuhi saa 4 kama hii, mimi sio Ahmed Ally. Mimi nitakuwa bingwa wa kombe la Muungano. Kwa hiyo ndugu yangu, acha kujiuliza uliza, acha kujifikiria fikiria mara mbili, acha kuanza kupiga anado nitaenda alafu nitaenda. Nyanyuka sasa, nenda kwenye vituo tutakavyovitaja, nenda kanunue tiketi yako. Kama kweli una nia, una dhamira ya kuja uwanjani tarehe 3, ya kuja kuandika historia, ya kushuhudia mchezo huu tarehe 3, nyanyuka sasa, nenda kanunue tiketi yako.